Eyo ase niko na B2K hapa. Hii ni kona ya mwisho ya mwaka kabisa. Hii ni wiki ya mwisho wa mwaka. Nataka nijue kwenye huu mwaka wote ambao wameanza kufanya muziki mpaka saa hizi. Sio walikuanzia kwenye muziki mwaka 2023 tarehe 1 mpaka leo, mafanikio gani ambayo umepata ndugu yangu tukianzia hapo?
Kwanza tunashukuru mashabiki, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru wazazi, afu tunashukuru mashabiki, media na watu wote. Cha kwanza.
Ndio.
Kwa sababu mapambano yetu yanategemea watu wote hao niliowataja, pamoja na producers.
Ndio. Yeah.
Lakini pia mwaka umekuwa mzuri kwangu, niliuanza na tumekubaliana tunapendana na nimeumaliza na lala. So kwa hiyo nimeuanza vizuri, nimeufunga vizuri, ni jambo kubwa sana.
Lala kabisa.
Mafanikio ni mengi ambayo tumeyapata, sometimes pia hata kuongezeka kwa ukubwa wa jina, lakini pia price ya kufanyia show, vitaga uchumi vimeongezeka. So yeah.
Mtega uchumi. Nikiuliza kuanzia mwaka ulivyoanza mpaka saa hizi, kiwango cha zamani cha B2K kupata hela kwenye muziki, iwe ya show, iwe kwenye digital platform, na miaka ya nyuma, kwa asilimia ngapi kimeongezeka? Yani tukiweka kwenye asilimia 100, asilimia ngapi zimeongezeka kwamba
Imeongezeka asilimia nyingi sana, zaidi ya 70%.
70.
Yes.
Wewe muziki ambapo umekulipa, umerudishaje hiyo fadhila kwa hao watu maybe au kwa jamii na mashabiki zako?
Mziki bado haujanilipa bro. Bado haujanilipa.
Bado unaudai?
Yaani mimi mziki bado naudai. Nimeanza kuwekeza brother kwenye mziki kuanzia 2011. Mpaka leo sasa hivi ndo tunaanza kuwa ile noma kabisa. Kwa maana yake mziki naudai hela nyingi. Na kuhusu kuwapa pia kurudisha kwa wadau.
Ndio.
Ndio kama vile waga tunafanya B2K Cup. Tunaweka ile ligi ya ng'ombe yes.
Yeah, okay. Soka nini?
Kwa hiyo yes, kwa hiyo lakini pia tuna watu tunawasupport.
Vijana watoke pia. Yeah.
Na huu mwaka nadhani mwanzoni tu mwa mwezi wa kwanza nitaenda kwenye vituo vya watoto yatima kwa ajili ya kuwapa chochote kitu, then tupate baraka za
Hizo ni shukrani kurudisha kwa jamii yetu tunaita hiyo.
yeah.
Sasa bwana, kwenye ngoma yetu ya Vanilla na B2K Lala, video ya kwanza ile lyrics video walinyosha, ilikuwa ni one take, location moja tu. Ile ya pili sasa video kali, budget kubwa, lakini kuna utata, ikawa ndugu yetu kama ukavaa gauni ukavaa hereni, walikuwa wataki watu wengi sana. Hamna watu ambao mjini wamekukataa kwa sababu ya kile kitu.
Hamna aliyenikataa kwa sababu mwanzo wakati tumeanza kutizi zile picha hamna aliyejua sisi tunamaanisha nini, na kwa sababu hatukumwambia mtu yeyote.
Yeah.
Kwa hiyo wakati tumepost picha kila mtu atasema ushakuwa shoga mdogo wangu, ushaenda mjini umebadilika, wamekuharibu.
Ushakuwa ubwabwa.
Yes, lakini mimi nilikuwa naangalia na target yangu. Mjini ni kugumu sana brother.
Mjini kugumu, ndio.
Ili watu wakupe sikio lazima ufanye jambo.
Yeah.
Yaani lazima tu ufanye kitu ambacho kitafanya mji ushtuke. So sisi tulifanya kile kusudi mji ushtuke. Tulifanya mji ukashtuka, tukaweka chupa, likaondoka.
Yeah. Vanilla na B2K, yupi kampushi mwenzie au kafanya mwenzie aonekane zaidi kupitia Lala?
Kwanza nadhani combination yetu ni nzuri.
Yeah. Yeah.
Ukiacha tu nani kampeleka mwenzie au nani kamrudisha mwenzie, combination yetu ni nzuri.
Yeah. Ni nzuri.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ana percentage yake. Tumefanya verse kali, amefanya verse kali, tumeachia, tumefanya promotion kali. Ngoma imeenda. Kwa hiyo sisi wote tumefanya kitu kizuri, ndio maana kimeitika. Yes.
Ujue bwana, kuna vitu vitatu hapa kwenye muziki wetu sisi Bongo. Kuna utimu ambao ni wa kwanza. Kwenye utimu sasa ni kuwekea msanii mmoja wa Harmonize Ibra, ni kuwekea mmoja Mbosso wa WCB, ni kuwekea tena Vanilla ambaye umefanya naye kazi. Unachagua msanii gani sasa hivi?
Mimi yoyote nitakayekuwa nimeanza kumapproach.
Hiyo ni nafasi umpewa ndugu yangu, kwamba sio wewe uapproach mtu.
Sasa muda haujafika, muda ukifika mimi nitachagua.
Kwenye Lala bwana, pale nasikia kuna remix imefanywa na mabrother kabisa Alikiba Kings.
Yeah.
Mbona haitoki wewe na Alikiba?
Ni masuala ya muda tu brother.
Ni muda.
Unapozungumzia remix na brother Alikiba unatakiwa uweke budget kubwa kwenye kuachia. Sasa sio kitu kidogo.
Nimeona naye bwana ni mtu ambaye unampigania sana toka anafanya zile mbanga zake za BASATA, anamuita mara amefanya hiki, mara amefungiwa kufanya show huku Njombe, wewe ulikuwepo. Ile haijai kukuathiri au haijai kupewa warning na mabraza kwamba wewe mdogo wetu wewe, huyu jamaa kaa naye mbali kidogo, ni mwanaharakati huyo?
Iliniathiri.
Kwa upande gani?
Nilipigiwa simu kabisa.
Na nani?
Nilipigiwa simu kabisa na baadhi ya kiongozi. Aliniataki kabisa, kwa nini sisi tunakusupport alafu inakuwa hivi? Lakini kwangu mimi hapa, mfano mimi maisha yangu ninapofika Dar es Salaam, naye ndo alinipokea.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah, ni kweli. Nakumbuka ndio.
Yaani sina ghetto, sina nini, brother naye ananipokea, ananipa ile Prado new model ile.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Na nakumbuka ndio.
Nitembeleage pale da na yeye nachagua tu gari, ananijazia mafuta, anafanya nini?
Unachagua tu gari.
Ni kakaangu na mheshimu. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwenye muziki ningekuwa nataka kukaa kwenye collab na ni wa Mitego zile ngoma zake na tufanyaga zile za kuhusu kuongelea nini sijui nini zile.
Ndio, idea kali sana.
Kwa hiyo ningekuwa nimeshafanya mara kibao sana. Lakini brother akiniambia, ananiambia brother, hapana, wewe utabaki kwa kakaangu, tafuta mtu akupigie chorus. Imba nyimbo zako. Huko mimi sipo, wewe ni kakaangu, lakini mimi kwenye nyimbo hizo sipo. Niambie kuhusu mangoma ya mapenzi, mangoma ya kuruka, tutafanya, lakini kwenye ngoma hizo sipo. Kwa hiyo
Wewe ni mzalendo, mimi naamini.
Kabla hata yote, wewe ni mzalendo. Sasa kwa nini usishirikiane na ndugu yetu ambaye ni msemaji, rais wa kitaa? Uweke hata record asili moja pale kwenye nyimbo ya ushindi.
Kwenye maisha kila mtu anachagua position yake ya kuishi.
Yeah.
Maisha yangu ya muziki nilikotoka, aliniinua Japipo.
Aha. Ndio.
Alinichukua.
Mheshimiwa wetu tunakushukuru sana.
Sijui umenielewa, alinichukua akanilipia video, akanipambania, akanikutanisha na kina Brother Edo, nikapambana, wakanipambania mpaka ambapo nimekuwa.
Yeah. Yeah. Umekuwa nafahamu kabisa.
Sijui umenielewa. Mimi huwezi kuamini. Mwanzo nilikuwaga sina chama.
Ndio.
Lakini mzee Japipo toka aanze kunisupport, huwa anaipenda CCM kabisa kabisa.
Hivi CCM kwenye swala la kufanya shows hizi za kuhamasisha, waga mnapewa pesa nzuri au ndo kwa sababu tulikutoa?
Yeah. No, mimi nalipwa brother, uongo ni mbaya. Mimi nalipwa. Yaani mimi nalipwa. Tena hasa sasa hivi imekuwa zaidi toka amefika Madam Kisa. Mimi namuitaga manager DC wetu.
Ah, kisa ndio.
Kisa kwa Kisa. Yule mimi ni manager wangu sasa.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Hapo wewe ana vyeo kwangu vitatu. Ana vyeo dada yangu, lakini pia manager yangu, lakini pia kiongozi wangu. Sio umenielewa?
Ndio.
Tamasha lolote kwenye mkoa wetu haliwezi kufanyika bila wasanii wa nyumbani sasa hivi. Sijui umenielewa?
Sahihi, ndio.
Wewe hatujawahi kupata DC wa hivyo. Kwenye maisha yetu yote hatujawahi kupata mtu ambaye anasema hivi, kwenye jambo lolote la kiserikali linalotokea kwenye mkoa wa Njombe, waanze kulipwa wasanii wa nyumbani, ndio support ianzie kwanza kwao, ndio wafuate hao wengine.
Ndio. Kuna show imetokea bwana mwezi huu, sio muda sana. Ilikuwa ni tamasha kuu la taifa pale Njombe. Nimeona pale bwana Harmonize amefika, ila B2K tuliambiwa atakuwepo na siku ya nyuma alikuwepo, ila hakuja ile siku yenyewe husika. Ni kwa sababu gani?
Oh, ile siku pia hata wao wakati tunaongea na DC pia nilimwambia kabisa kwamba hiyo tarehe ambayo tarehe ya kufungia mimi nilikuwa tayari nina show, nishapewa hela za watu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa natakiwa kwenda kufanya show.
Mtu ambaye saizi yuko mjini ambaye ni msanii, ukimwambia brother mimi na shida na 500,000 hapa, anatuma chap chap. Ni nani?
Chap chapu. Wako wengi sana.
Nitajie watatu.
Tena sio 500,000. Nikutajie watatu. Mabraza wako wengi sana. Yuko brother Mabena, brother Kadodo. Sawa. Yaani hao ni mabraza zangu wa ushindi ambao nikiwaambia wewe brother, sasa hivi hapa chap chapu na brother Mabena Sheri.
Ndio. Na shida.
Kuna Mwabena Njombe na Mabena Sheri.
Mabena Sheri. Shout out sana.
Ni mabrother ambao ni yani nikisema tu jamani hey, hela zimeingia.
Mimi niliona kuna challenge zimekuja kuja. Kidogo ulinisikilizisha moja ya maarifa kama naharibu sijajua, lakini hujaposti mpaka leo hujatoa na najua kuna nyingi how.
Yeah, sahihi. Sijaposti na kuiweka popote kwa sababu hatujashoot video. Sasa hivi tunaenda. Yeah, tunaenda kwa protocol, lakini pia tumeshakuwa wakubwa, so tunafanya vitu kwa step.
Mdogo mdogo kwa protocol.
Kwa hiyo tutashoot, tutaiachia ile ni alafu ni moja kati ya verse kali sana.
Mimi nimempigia simu B2K mwanangu sana kwamba mwanangu mimi nina kimeo changu tarehe 1, nataka ufanye show na kiasi cha pesa kidogo tusukumane, umekataa.
Yeah.
Yaani misingi ambayo sasa imekaa baada ya wewe kuhiti kwenda na ngoma kali, kiasi kimepanda. Sisi ndugu zako pia hatuwezi kufanya hela ndogo.
No. Sisi ni biashara.
Yeah.
Yafunye ndugu zangu ndo wabaya sana.
Tena.
Watasikia tulijua lazima katarudi nyuma kale. Tulijua, yani tulijua. Yaani kwa wenyewe ndo wabaya, yani nyewe ndo masnitch wabaya sana.
Ndo wabaya.
Ndio maana kama kuna kitu nagundua sasa hivi mimi nimeweka ushikaji pembeni, nafanya kazi.
Kwa ushikaji kidogo na kazi waga haviendi sawa.
Ushikaji na kazi haviendi sawa.
Sio ndo tunasukumana, maana mimi ninachokitambua maybe nyuma ulikuwa hauna hela ila walikuwa wanakupush tu uende kwa sababu ya ule ushikaji. Sasa ushikaji tena hauna kazi kwa sababu gani?
Bro, mi watu wengi sana walinikataa wakati na hustle brother.
Ah, cha bwana.
Watu wengi sana walinikataa, mpaka marafiki zangu walinikataa wakati na hustle.
Kwamba bwana tunapoteza hela bwana.
Hakuna mtu aliamini katika mimi. Sijui umenielewa?
Mwenyewe kafanya ufike hapo ni wewe.
Ilifika stage naenda naiba TV kwa brother au simu ya ambaye amemnunulia mke wake, naenda kuuza, naenda kufanya harakati zangu, naachia ngoma, naenda kwa kina brother Edo, napiga magoti, ndio hivyo naendelea kunisupport kina nani.
Ndio.
Tuna watu
Huyo brother ambaye ushawahi kumwibia hata TV au simu au kutumia nguvu yote kupata pesa ukarekodi, ushawahi kumrudishia kwamba brother nashukuru kidogo hiki hapa?
sijawahi kumrudishia, lakini yeye mwenyewe tu anajua jinsi ambavyo tunaishi.
Tunapambana.
Yeah.
Swala la ndoa sasa ndugu yangu, hivi umeoa au ushawahi kuoa kabla ya mahusiano yako haya sasa hizi? Achana nao usiyataje kwanza.
Mimi sina mahusiano. Mimi nimeoa toka 2011.
B2K una msanii bwana. Kuna msanii ambaye unaye, mimi nasikia kabisa kwamba B2K huyu anaweza kaa ndo nani wife material.
Sio wewe tu, watu wengi sana wanaongea kwamba natoka na Shalo. Wengi sana.
Kwa tuko naye kabisa. Ana mahusiano yake hata kama mimi nikimhitaji nini, I'm single.
Nipigie simu.
Aha, kwa una mke?
Nikupe namba.
Una mke kwanza?
Kwani wewe humjui Fatuma?
Namjua.
Sasa unauliza nini?
Sasa kitu kimoja. Kwa ambaye hajaoa kuhusu ndoa namshauri ni aingie au asiingie kwa sisi vijana?
Inategemea unapata mke wa aina gani. Umeona mimi mke wangu nikiaga kusema naenda kazini, hata ingekuwa saa 8 usiku.
Ndio. Anakuelewa.
Chap chap. Yaani kwanza umeona akipiga simu hivi, niko busy, hawezi kunirudia tena mpaka mimi nimpigie simu.
Yeah. Mara ya pili.
Sasa wanawake wengi huu ni mwisho wa mwaka wanavunja vikoba. Wewe sasa hivi mke wako unadili naye vipi ili zile hela nazo zifaidi?
Mimi mke wangu majukumu ambayo nilimpa ni majukumu yake mwenyewe. Kwa hiyo yeye ndo atajua.
Kwa swala za pesa yake wewe uhusiki nayo kabisa.
Ya mimi sihusiki, mimi ni mwanaume. Mimi natoa hela kwa mwezi, natoa hela, yani natoa kwa mfano kama hivi tarehe 1, natoa hela ya mwezi mzima.
Tarehe 1 sikukuu. Acha bwana, bili manake una clear. Ukiwa haupo yupo, mambo yanaenda. Hajawahi kusikia labda maybe huku da bwana jamaa na wanawake huku wanauke na hiki.
Hapa. Ashasikia mpaka na Shalma ashasikia.
Lakini nini hatua gani ilifuatwa? Hatua ambayo alichukua labda kwenda kwa wazazi kulalamika au kudai talaka?
Mimi mwanaume, hawezi kudai sana.
Hawezi kudai talaka.
Mimi mwanaume, alafu mwanaume si unajua ni wa wote.
Yeah, mwanaume ni wote. Sasa hicho mimi nashangaa pia.
Mimi Muislamu.
Mwanaume ni wote, wewe Muislamu unaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja.
Naruhusiwa wanawake wanne.
Ukimwambia yeye huwa anapokea vizuri tu kwamba hamna shida.
Hana shida. Hata yeye wakati namuoa babake ndo alifungisha harusi.
Hana shida.
Babake ndo shehe mkuu Morogoro.
Yeah.
Alimwambia mwenzako ukiona anakwambia anataka kuongeza mke, mruhusu aoe. Kama hutaki maana yake wewe unatakiwa uondoke umwachie mwenzio anayekuja.
Kijana akae kwenye mahusiano muda gani mpaka sasa sema sasa mimi huyu naoa au mimi naolewa?
Kwanza anatakiwa kufanya vitu vingi sana vya kumtega mtu. Unajua mimi kwa mfano kama mimi hapa.
Kumtega?
Mimi Fatuma kabla kabisa wakati tunaanza kutongozana ile 2010 ile. Tunatongozana kwambia akiniambia anataka 100 nampelekea shilingi 100 kama shilingi 100 aliyoniomba.
Acha bwana.
Nataka buku nampelekea buku kama buku aliyoniomba.
Ile ile.
Si umenielewa?
Ndio.
Alafu siku nyingine unakuta kabisa yuko na shida serious alafu naambia sina hela.
Juzi bwana nimeona kuna taarifa iko pale mjini pale, kuna mtu ana takriban kilo 3182 za mirungi na madawa ya kulevya. Biashara hii bwana inawalipa sana wasanii wa mjini. Wewe ushawahi kushawishiwa labda maybe dogo hii biashara na kazi ndio hela yenyewe. Muziki hauna hela, fanya hii. Ushawahi kushawishiwa au ushawahi kuona washikaji wako wanafanya hiyo biashara?
Mimi ni msanii ambaye natokea Makambako ila nimehiti mjini. Kwa hiyo mimi sio msanii mjini.
Ah, sio wewe ni wa mjini tayari. Ndio maana unaongea wewe na watu kwa sababu najua wewe ni wa mjini. Kwa hiyo nakuunganisha na watu wa mjini.
Hapana brother. Mimi tu kwanza binafsi. Watu wangu walionizunguka wanajua kwamba mimi ni fighter, sitegemei biashara ya mtu. Yaani mimi mwenyewe tu napambana na vitu vyangu.
Nje na kutegemea utumie kabisa.
Yaani mimi sitegemei mziki, mimi situmii kilevi, situmii bangi, situmii nini. Labda wanawake ndo hao.
Nitaka kusema kila mtu ana style yake. Kwa hiyo na wife anajua kwamba style yako wewe ni hii.
Sasa ndo mwanamke yeye ni naye au kijana.
Kwa hiyo challenge hii ya mwisho tumefanya hii ngoma inatoka mwezi wa kwanza nimeambiwa. Kwa hiyo umeandaa ni siku special tu kwa ajili ya kutoa ngoma au una sababu zako zingine za msingi?
Nataka kuachia ngoma ile kwa sababu kwanza ni ngoma nzuri, ni ngoma kubwa sana. Na iachia la upite mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mwishoni nitaweka collab nyingine kubwa sana. Nitawa surprise watu.
Sana tena.
Yaani hiyo itasimamisha nchi. Kwa hiyo hapo katikati nimeamua kuachia ngoma kusudi nisikae kimya.
Usikae kimya.
Yeah.
Kuna uwanja mkubwa sana wewe kufanya kazi na watu wa mjini, lakini baada ya kufanya kazi na Kings naamini kuna milango mingine haitakuwa miraini kuifungua, hata kama utaifungua ila ni kwa pesa. Ukweli uongo?
Bro, Dar es Salaam haina ushikaji.
Haina ushikaji.
Haina ushikaji.
Usiniambie wewe Vanilla umemlipa bwana.
Yaani ano, Vanilla ni mdogo wangu, sijamlipa.
Usiniambie hiyo.
Kings Music ni familia yangu, imenisupport kila kitu, sijai kutoa hata shilingi.